Enga, Ribra Mafia, Ribra kazi kazi. Bwana, mimi bondia ambaye natokea Dodoma, au sio? Natokea Kondoa, ni bondia mzuri. Raymond ni bondia mzuri sana, lakini mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo leo tutaenda kuoneshana kazi nzuri, watu wa enjoy, watu wapate burudani. Sisi kazi yetu kufanya kazi. Kwa hiyo mwana ukome kama kawaida, leo inapigwa hapa, watu wajitokeze, wana Babati wote waje washangilie, wana Manyara wote waje washangilie. Ngumi sisi tumezaliwa kwetu kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi kama mimi kazi yangu ni kufocus kwenye career yangu. Career yangu mimi nataka nifanye kazi ngumu. Kwa hiyo ndio maana nikaona Raymond Msindai ni bondia wa kunipa challenge. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwapa challenge wana Babati. Yeah, mimi siongei mengi sana. Kazi kazi. Bondia ni vitendo, sio maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi sijafundishwa kuongea, nimefundishwa kufanya kazi. Kwa hiyo kazi yangu leo mtaiona. Yeah. Ngumi inamaanisha kwangu ni mzazi wa kwanza, afu mzazi wa pili ni pesa, mzazi wa tatu ni mzazi aliyenilea mimi na aliyenizaa. Kwa hiyo ngumi kwangu imechukua nafasi kubwa kama maji mwilini. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ngumi, sina option nyingine kwenye maisha.
Kiukweli nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri kwenye fight hii. Na mimi siku zote ni bondia ninajitambua. Sio kwamba ndo nimeanza kujiandaa leo kupigana na huyu bondia. Nishapigana na mabondia wa aina nyingi sana. Nia yangu mimi ni kufika mbali kimchezo. Kutangaza mchezo wa boxing ni mbali, sio kimkoa tu, bali kimataifa. Mimi nina uwezo wa kucheza na bondia wa aina yoyote duniani, sio tu huyu ambaye anatoka naye ndani ya mkoa. Huyu nimemuita nije nimpe challenge. Na pia kuzidi kumuongezea kwa sababu ni mtu ambaye anataka kufika mahali fulani hivi. Kwa hiyo nahitaji nimuongezee kidogo ujuzi. Ndio. Hawezi nifundisha ngumi kwa sababu mimi ni bondia ambaye nimepigana kuanzia amateur mpaka kule kufikia katika professional boxing. Nimeshapigana mapambano ya kujitolea mengi sana na nishashinda mapambano mengi sana. Natoka kwenda mikoa mbalimbali, Tanga, kwenda wapi Mwanza, Moshi, Arusha, nishapigana na nimeshashinda. Kwa hiyo bondia sio wa kunitisha mimi. Huyu ni bondia ambaye mimi nakuja kumpa tu sparring. Ila ni waahidi watu wangu wa Babati kuwa huyu bondia huyu hataweza kumaliza round. Nimemfanyia mazoezi ya kutosha kama mnavyojua na nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo namsubiria na nawaomba mje kwa wingi, mje kuzidi kuona nitakachokifanya.
Tumejiandaa vizuri, hatuna wasiwasi. Tumejiandaa vizuri, hatuna shida. Naamini mabondia wangu wako freshi, nimewatrain vizuri. Tunachohitaji tu ni ushindi, lakini napenda kuwasihi mabondia, kinachohitajika ni mazoezi, nidhamu na discipline. Mtu asijiamini sana kwamba mimi naweza kumpiga mtu wakati mwenzake anajua anafanya mazoezi. Swale AA Msofe. Majigambo yale ni maneno, yani namna kila mtu akili yake anavyomtuma kwa hisia anaweza akatoa maneno ya namna ile, lakini tunachohitaji ni discipline na mazoezi yafanyike na ushindi ndio tunahitaji. Maneno hayamtishi mtu, hizo ni kauli za watu kawaida tu.
Angela Paulo. Ngumi ni nzuri, pia napenda kwa sababu ukijituma pia ni nzuri. Napenda ngumi. Na wenzangu wanaoniangalia natamani na wenyewe wapende ngumi kama mimi. Ndio kitu ninachowasihi. Nategemea kuna kupigwa na kupiga. Inatokea jambo moja.
Zuena Joshua Samuel. Pinzani wanamtambua ni wa kawaida tu. Ni mtu raia kama mimi tu, kwa hiyo ni kupambana tu ili kutoka na ushindi. Ila ni mwanadamu kama mimi, hana tofauti wowote. Na kinachonipa jeuri ni mazoezi pia ambayo tunapatiwa na mwalimu wetu. Kinanipa ujeuri zaidi.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Sanga, nafanya kazi hospitali ya mji Babati. Kwanza nafurahi sana leo kuwaona mabondia ambao watapigana leo, na baada kwa cheki afya zao, kwa kweli afya zao ni nzuri na wote wana uwezo wa kupigana. Na unajua ngumi haichagui sehemu, anaweza akapigwa kichwani akachanika, lakini na mimi nimeshajiandaa kama atachanika nitamshona na ataendelea kupigana. Kwa hiyo waandishi wa habari, msio na wasiwasi, karibuni, karibuni sana, tuangalie vipaji vya Wanamanyara, Arusha, Singida pamoja na Moshi. Hapana, katika dosari kwa sababu tumecheki mapigo ya moyo, asilimia kubwa wote mapigo ya moyo ni ya kawaida tu, kwa sababu tunasema ya kawaida ni 120 chini ya 80 ya kawaida tu hayo, ambao wanaweza kupigana. Kuangalia uzito, kila mtu anayepigana lazima uzito ulingane, na wote ambao wanapigana Uzito umelingana, hamna mtu mpiganaji yote ambaye uzito umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kiafya wako katika hali nzuri.